Allahu khair, Allah kujaza khair na kulipa thawabu.
Amina ya Rabbi kwa sote.
Amin. Ama swali lako la kwanza, naam, ndo kabisa liko ndani ya darsa na ndio malengo ya darsa aslan, kuoneana wivu. Bi mdogo au bi mkubwa alipendeza kabisa na ukapendeza, basi sasa mimi sasa nataka kujikwara kuliko yeye, napata thawabu bila shaka. Wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radhiallahu anhum walikuwa wanashindana katika mambo kama hayo, mpaka ilikuwa inafikia hata wanakosea, wanafikia kukosea. Kama hukukosea ukaenda tu nawe ndani ukajipodoa ukajikwara, unapata thawabu bila shaka, lakini ulikuwa unafikia hatua ya kukosea kutokana na wivu. Aisha radhiallahu anha, Mtume alipofika na wageni nyumbani, ilibidi, riwaya zinasema ni Safia, kwa sababu kila mke wa Mtume, kila mmoja wao alikuwa na kitu ambacho Allah amemjalia sana amshinda mwenzake. Inasemekana kama Safia. Ni riwaya, kuna riwaya inasema Safia na zingine inasema Zainab. Tuchukue Safia sababu Zainab iko na la kwake ambalo ameshinda wakeze Mtume lingine. Safia ni mke wa Mtume, alikuwa anajua kupika sana, Myahudi. Alikuwa Myahudi akasilimu. Alikuwa anajua kupika sana kwa wakeze Mtume wote, alikuwa anashinda. Kwa hiyo wanawake wanashindana kupika, hamwezi kuwa sawa sawa kupika. Kuna wanawake Allah amewajalia, akikuikalia kwenye mafiga hivi subiria, akikaa jikoni hivi utacheka, unakula wewe mpaka unasigisha kichwa. Kwa wanawake wako, yaani vyakula vyake ni vitamu, hata sura yake ikifanana sio vitamu, lakini vitamu pia. Safia alikuwa miongoni mwao. Washaiu bishai yudhkar, na kitu kwa kingine kitajwe. Maadamu kunataja wakezi Mtume, acha nitaje kadhaa na mambo Mungu aliyopanga kwa fore zao. Umu Salama Allah alimjaliaga ni mke wa Mtume, ana rai, mtu anajua kutoa rai, kuna busara sana. Mtume swalla salam alikuwa akiwa na jambo limemtatiza, akienda kwa Umu Salama anamuelekeza, fanya hivi, fanya hivi, mambo yanakuwa sawa. Kuna wanawake Allah amewajalia hivyo. Zainab ni mke wa Mtume, Allah alimjaliaga pesa, Allah alimjalia pesa. Mtume alikuwa akitatizika kidogo, akikwama kwama mambo ya pesa pesa na nini, Zainab yuko pale. Aya, Aisha Allah alimjalia uzuri, alikuwa ni mzuri. Kwa hiyo kila mmoja Allah alimpa fore yake fulani. Basi Mtume swalla sallam alikuwa akija, kila mtu anataka kutumia ile silaha yake ili kumkokota Mtume swalla sallam. Aisha anajipwara, na huyu anafanya hivi na huyu anafanya hivi. Zainab alikuwa anatayarisha ndani kwake vyakula ambavyo haviko kwa watu wengine. Wenyewe si wanangoja kwa Mtume ndio awape. Yeye asubiri kwa Mtume, anavyo vyake, anatayarisha vyakula tofauti tofauti na nini. Na mashaallah, mpaka siku moja Mtume alikuwa akizungukia wake zake, akipita kwa Zainab anakawia, kwani kwa sababu Zainab kuna chakula ambacho wengine hawana. Mtume anakaa anakula asali pale, na mimi alikuwa anapenda sana halawa, kitu cha sukari sukari. Wakeze Mtume wakasirika, kwa nini anakaa kwa yule dakika nyingi, wakati mrefu? Wakamfanyia kitimbi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah amekitaja kwenye sura tu At-Tahrim, wakamwambia Mtume ananuka kinywa. Hapo ndipo penye wanakosea, sio vibaya kushindana. Tuna hapa Zainab alitumia point four yake, alitumia pesa yake ili amkokote Mtume kwake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakamwambia Mtume ananuka kwa Zainab, sijui anakula nini, asali imekula vitu vibaya. Mtume akaharamisha asali, Allah akashusha aya kumlaumu Mtume, akamwambia sifanye hivyo. Ala kulli hali, Safia naye akatayarisha chakula chake kwa uzuri sana, akakipika kwa ihkam, kwa utulivu vizuri. Aisha akasema, da, huyu anatumia ile silaha yake kumkokota Mtume. Aisha akashindwa kumiliki nafsi yake, ule wivu. Tumekubaliwa tutumie wivu, tuoneane wivu, lakini tusizidishe. Akaenda akapiga ile sahani kofi, akamwaga vyakula tena barazani. Kwa ushahidi Mtume aliwaambia maswahaba waliposhangaa, kwa leo watu watasema aje leo mwanamke ni aje hana adabu, lakini huyu ni mama yetu, huwezi kusema hivyo, usisubutu kusema hivyo.
Ala kulli hali, Mtume akaona wakisema maswahaba wameshangaa, akawaambia kulu gharat ummukum, kulu gharat ummukum, kulu gharat ummukum, kuleni msishangae, mama yenu ameingiliwa na wivu, mama yenu ameingiliwa na wivu, mama yenu ameingiliwa na wivu, kuleni. Fakaan lam yakun shay. Mtume alikuwa mpole kana kwamba hakuna kitu kimejitokeza. Wanaume wa leo ungepata balaa lako, hasa ungekuwa Afrika, lakini huko Ulaya hakuna ya kupigana, kumpiga mwanamke. Wewe utapigwa, ukimpiga mwanamke huko unachana pesa, unapiga pesa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfuata tu Aisha akamwambia, lipa sahani ya watu, wala hakumkaripia, hakumtukana, wala anambia tulipa sahani ya watu, umevunja sahani ya watu. Aisha akawa amelipa ile sahani. Kwa hiyo hiyo inatuonyesha kama wivu ni jambo linakubalika hasa kwa wake wenza kushindana ili kumkogota mwanaume upande wako, lakini usitoki nje ya hudud, nje ya mipaka, na usipeleke katika haramu. Na pia na sio wanawake wote wanakuwa ni ndio. Kuna wanawake wengine ni mtu akasema, yani maanake mtu anastahili kuoa wanawake zaidi ya mmoja kwa sababu ya kupirikishana mambo kama hayo, unaishi katika pepo ya duniani. Lakini kuna wale wengine ambao unakutana sio wenyewe. Kama kuna kisa mmoja katika mashekhe amekizungumza kwamba kuna mtu alikuwa anawahi alfajiri mapema sana. Jamaa mmoja akawa anashindana naye amtangulie, kila akishindana naye akutana yeye amekuja mapema, kila akishindana naye anakuja mapema. Akamwambia jamaa, sikia bwana kidogo, samahani, mimi nilikuwa nashindana na wewe, nilikuwa tuko mashindano, nataka nikutangulie wewe, nakuja alfajiri mapema kabla ya azana ya kwanza, lakini nashindwa, inakuwa ni vipi? Akawa mimi nilikuwa na wake wawili huwa wanashindanaga kuniwekea maji ya kutawaza, maji ya kuoga, wanashindana kuniwekea perfume, wanashindana kuniwekea nguo, wanashindana kuniwekea nguo za kwenda kusalia. Sasa kule kushindana kwao na wanashindana kuniamsha mapema, kwa sababu anajua napenda niende alfajiri mapema, ndio maana hutanishinda. Sasa kumbe ndio hivyo, ndio maana mimi sijakushinda, basi na mimi nitajiongeza mke wa pili. Alipojiongeza mke wa pili na alfajiri hakuhudhuria tena, hakurudia kuja alfajiri. Kwani alikutana sio wenyewe, akutana sio wale. Inabidi wanawake wawili wao wacha Mungu. Kwa wanawake sio wacha Mungu, unaweza kujikutana unaenda unasema barabarani shehe. Kila ukitoka kazini unaenda nyumbani ndio unasikia stress. Kuna watu sisi tumekutana nao, yuko na mwanamke anaikaa kwenye ligala mpaka saa 5 ya usiku, saa 6 ya usiku. Na ligala limekwisha, watu wameshaanua virago wameenda, yeye hatoki. Anabaki asinzia, watu wamesha bana yeye. Usiku sha nenda, anashinda kwenda kwake. Kwa hiyo inabidi wapate wanawake ambao ni ndio. Wallahu a'lam. Ama swali lako la pili.